Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mwamba kwelikweli Steven Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, ikiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matili ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Fika kiwandani tukupatie bati za ofa, ama piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapa ni 0715 186672, 0715 18 66 72. Steven Mapunda, kwa vizuri
Ya, ni namba rahisi kabisa kuweza kuishika.
kabisa.
Yani kumi na ndio 18 66 basi unajipatia bati bora kabisa.
Unasema tu 0715 18 66 72 na unaletewa mpaka sebuleni kwako.
Ya.
Unanipata uzuri eh? Sawa. Sasa bwana Steven Mapunda, Young Africans anashuka dimbani muda huu anakwenda kucheza na FAR Rabat, mchezo wa kwanza kabisa kwenye hatua hii ya makundi dhidi ya FAR Rabat.
Ndio. Ndio.
Ndio mchezo ambao ulifungua matumaini kwa Yanga.
Ndio. Ndio
Yanga kumbuka, alishinda pale visiwani Zanzibar, wanapata uzuri ushindi mwembamba wa bao 1-0, lakini alama tatu zilienda kwa mwananchi.
kabisa. Goli la Prince Dube. Yes. Ndio.
Bwana, kabla ya kutazama kikosi lazima pia tutazame kikosi cha Young Africans kinachoanza hii leo, lakini kabla tujatazama kikosi tutazame kwako kwa ujumla kwanza, ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho nakitarajia kukiona wakati wa mchezo huu ukiwa unaendelea hivi sasa?
Mimi naiona mchezo ambao utakuwa ni fainali baina ya timu hizi mbili kwenye grupu husika, grupu D.
Yes. Very sure, very sure.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kila ambaye anaweza kufanikiwa kumfunga mwenzake, huyo ndiye ambaye anaweza kupata matumaini ya kuweza kusonga mbele.
Yeah.
Kwa hiyo FAR Rabat anaiona nafasi hiyo kama ni golden chance kwa upande wake, na Young African pia anaiona nafasi hii kama golden chance kwa upande wake.
Kabisa kabisa. Ndiyo.
Kama akifanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri, aidha apate sare au aweze kupata alama tatu, itakuwa Yanga imemhakikishia zaidi kusonga kwenda hatua inayofuata.
Very sure. Yes. Okay.
Lakini kinyume na hapo, ina maana kwamba itampa wakati mgumu. Na wakati huo pia nawakumbusha Yanga kitu ambacho alikifanya kwa CR Belouizdad. Walipoteza kwa goli 3-0. Walivyokuja Benjamin Mkapa, Yanga walipata magoli 4-0.
Ndiyo.
Wanasema hivi, what goes around comes around. Yani kile ambacho umekifanya inawezekana kikaenda na kikakurudia tena.
Kabisa, kabisa.
Kwa kama waliweza kupata matokeo mazuri mbele ya CR Belouizdad na kwa kuweza kumfunga goli 4, walikuwa na margin kubwa sana magoli, lakini wakapata magoli 4 wakiwa nyumbani. Basi hivyo hivyo pia wanatakiwa waingie kwa tahadhari kubwa wanapokwenda kucheza na FAR Rabat, kwa sababu mtaji wao ni mdogo wa goli moja pekee. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima waende kulilinda goli moja ambao wamelipata pale Amaan Complex. Wanapokwenda ugenini wakailinda hilo goli.
Okay.
Hiyo ndo ya kwanza, task ya kwanza, kuhakikisha goli ambao wamelipata waweze kulilinda ipasavyo.
Yes. Wanakwenda kulilinda. Sawa.
Yaani kabla hawajaanza kuongeza goli lingine, lazima goli hilo hakikishe kwamba linakuwa liko salama.
Yes. Linapatikana. Okay.
Yaani wakienda kule kwa intention ya kuhitaji kupata goli la haraka au kuweza kupata magoli zaidi, wakati goli hilo wanashindwa kulilinda, kwa hiyo itakuwa ni hatari kubwa zaidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo jambo la kwanza kuhakikisha kwamba goli ambao wamelipata wanakwenda kulilinda effectively, kama ikiwezekana wakiondoka na alama moja, kwa hiyo inakuwa na faida zaidi dhidi ya mpinzani wake, kwa sababu wanakuwa tayari wameshamalizana, ameshakuta alama 4 kwa upande wake.
Okay. Okay.
Lazima yeye pia naye amchague mtu ambaye kwenye kundi ameweza kumpa faida, kama yeye alivyokubali kumpa faida Al Ahly, amemchangia alama 4, yeye ameondoka na alama 1.
Yeah. Yes. Sawa.
Kwa hiyo kama mpinzani wake ambaye anatazamiwa kwamba huyu anaweza kaleta upinzani wa hali ya juu, basi ahakikishe kwamba anaweza kuchangiwa alama nyingi zaidi kuliko mpinzani wake. Wakigawana alama kunakuwa kuna shida kidogo.
Kuna hatari eh?
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Yanga ana deni la goli 1.
Yeah.
Wakati huo FAR Rabat yeye akiwa hana deni, yani yuko sifuri. Kwa ina maana leo akipata goli 1-0, umeelewa vizuri, maanake tayari yeye anakuwa anaonekana pale kwenye goal difference ana goli moja zaidi ya nani? Ya Young African. Sio, umeelewa vizuri? Ingawaje wao head
Hapo sijaelewa, labda tuweke sawa faida ya Young Africans kwenye huu mchezo ni matokeo yapi hasa? Nimeona umezungumzia sare ama suruhu. Hii haina faida kwa Young Africans.
Sare ina faida, yaani kama wakipata sare ya 1-1, 10-10, 8-8 kwao ina faida, 0-0 kwao ina faida kubwa.
Yes. Na Yanga akipoteza kwa idadi ya bao moja,
Lakini Yanga akipoteza kwa idadi ya bao moja kwenye
yes, yani kwamba akapewa kile ambacho yeye alimpatia kwenye ardhi ya Tanzania.
yes,
Mchezo wa kwanza Yanga alishinda 1-0 na kule naye akafungwa 1-0.
yeah.
Ipi faida ya Young Africans na hasara ya Young Africans kwa matokeo ya ushindi wa kupoteza goli 1-0 kama yeye alivyopata ushindi kwenye ardhi yake nyumbani?
Sasa akipoteza kwa goli 1-0, FAR Rabat kwenye goli ya aggregate anakuwa yuko juu ya Young African.
Yes. Okay.
Kwa hapo sasa unahama kwenye ile kanuni ya kwamba head to head.
Ah, okay. Ah, sawa, nimekuelewa kwamba head to head mlitai wote mlikuwa sawa.
Yes.
Tunaondoa hii head to head mlipokutana, tunaangalia sasa nani mwenye magoli mengi, goal difference inasemaje?
Hii inaondoka. Nani mwenye magoli mengi? Nani kafunga magoli nani kafunga magoli mengi, nani kafungwa magoli machache.
Sawa sawa,
Kwa hiyo kwenye eneo hilo Yanga atakuwa na hatari zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana negative moja wakati mwenzake ana sifuri.
okay,
Na wale watu waliosoma hesabu wanaelewa kwamba sifuri na negative moja, sifuri ni kubwa kuliko negative moja.
Very sure.
Ingawaje kuna ule wimbo unasema sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.
Maana yake
Umeelewa? Alafu kwamba namba hasi ni sifuri, ni ndogo zaidi ya sifuri.
eh, zaidi ya sifuri.
Kitu kama hicho. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo namba hasi ni ndogo zaidi ya nini?
Yaani ya sifuri, ndio ndio.
Zaidi ya sifuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi kwenye goli aggregate FAR Rabat ana faida zaidi ya Young African. Lakini Yanga anakaa juu ya FAR Rabat kwa sababu yeye head to head ana faida kubwa.
Okay,
Kwa hiyo kama Yanga akipoteza kwa goli 1-0, ina maana kwamba FAR Rabat atapanda juu.
Juu.
Umeelewa vizuri?
Yes, nakupata vizuri.
Kwanza atapanda juu kwa alama, lakini pia atapanda juu kwa goli aggregate. Sasa ikitokea mechi ya mwisho Yanga ameshinda, umeelewa vizuri?
Okay. Yeah.
Na FAR Rabat kule amepoteza dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Ndio.
Ni anaenda kumaliza na Al Ahly, yes, dhidi ya Al Ahly akiwa amepoteza. Kwa hiyo ina maana Yanga huko anatakiwa aweze kushinda goli zaidi ya moja, yani kuanzia magoli matatu mawili, ili aweze kuwa na magoli mengi zaidi ya FAR Rabat. Sio, umeelewa vizuri hapo?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mtihani unakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wana kila sababu ya kwenda kulilinda goli lao.
Yeah.
Kwanza wasiweze kuruhusu goli, alafu pili waweze kuhakikisha kwamba wanaondoa na alama nzuri, either wapate alama moja au wapate alama tatu. Kwa kupata ushindi huo itakuwa imewasaidia zaidi upande wa Young African kuweza kusoka kwenda hatua inayofuata.
Okay. Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kutazama vikosi vya timu zote mbili, lakini tutadili kikosi Young Africans ndio shughuli ambayo inatuhusu, kwa maana tuiombee pia dua timu hii kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, kwa maana Yanga ikishinda Tanzania pia itakuwa inafurahia kweli kweli. Wale wapenda soka wanaelewa, kwa sababu Tanzania sasa matumaini yote ni kwa klabu ya Young Africans ambayo yenyewe ndio imeonyesha kwamba wako serious kutinga hatua ya robo finali. Si Simba, si Azam wala si Singida Black Stars, wote matumaini yao ni madogo kweli kweli kutinga kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali kwenye mashindano wanayoshiriki ya CAF, kwa maana wengine akiwemo Simba na Yanga wako ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Azam na Singida Black Stars wao wako kombe la shirikisho barani Afrika. Shughuli ni nzito kweli kweli. Mapunda Steven, tumalizie kwa kutazama kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kupeperusha vyema bendera hii na unahisi kinaweza pia kuleta matumaini kwa Watanzania zaidi ya milioni 60 wamekaa wanaiombea dua timu hiyo iweze kufanikiwa kwenye mchezo wa leo ili kuitoa Afrika Mashariki utongotongo na kimasomaso msimu huu wa mwaka 2026 kwenye mashindano ya CAF.
Naam. Of course naamini kabisa mwalimu ataanza na golikipa la CAF, golikipa la AFCON, Djigui Diarra, atakaa namba moja pale.
Yes, Djigui Diarra kabisa.
Pale nyuma pale mwalimu ataopt kwenda na back 3. Kwa maana ya kwamba atamweka beki wa uongo namba 2, lakini atakuwa anasaidia kama center back.
Okay.
Namba 2 atakwenda Dickson Job.
Ndio. Nixon Job.
Yes, atakwenda Dickson Nixon Job. Namba 3 atakwenda Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu ni mechi ambayo naiona itakuwa ni mechi ya kujilinda, lakini pia itakuwa ni mechi ya kimbinu, kwa sababu anapokuwa anacheza na Dickson Job ina maana kwamba upande wa tatu ndo anataka ruhusu zaidi kwa watu kufanya run up, kukimbia na kurudi.
Yeah. Watu wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi namna hiyo, ndio.
Ingawaje kwamba Chadrack Boka anakupa energy zaidi kwenye kuzuia, lakini ni mechi ambayo inahitaji zaidi mtu mwenye skills zaidi na mtu mwenye madhara sehemu ya mwisho.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri Mohamed Hussein namba 3 atakuwa ameweza kukava zaidi akiwa anasaidiwa na Chadrack Boka katika benchi.
Sawa, sawa.
Pale katikati Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto amerejea kwenye kiwango bora kweli kweli.
What? Yes, yani no doubt, no doubt.
Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto, gari imewaka bwana Mwamnyeto, mlimkatia tamaa nyinyi Mwamnyeto, mliona afai Mwamnyeto, usimalize maneno, usinene ukamara.
No doubt, no doubt. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Wewe usinene ukamara kabisa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto, uvumilivu, discipline imemsaidia paka kuweza kurudi katika kiwango bora kabisa alichokuwa nacho.
Kabisa.
Lakini pale eneo la katikati namuona Mohamed Damaro Kamara, namuona Duke Abuya wakienda kuzima pale vizuri kabisa, watacheza double pivot.
Ndiyo, fundi wa boli kabisa kabisa. Ndiyo, ndiyo
Lakini pia namuona wakicheza double pivot kwa sababu gani? Kwa sababu Mohamed Damaro Kamara kwenye passing yuko vizuri, kwenye blocking yuko vizuri.
kabisa, yuko vizuri pia.
Wakati mwingine pia Duke Abuya anakusaidia kwenye kukaba, anakusaidia kwenye kupress team. Kwa hiyo nafikiri wakicheza wawili hapo itakuwa wapo katika muunganiko uliokuwa bora zaidi.
Yeah.
Lakini pia eneo la juu pale nawaona watu watatu wakiwa wameanza.
Ndiyo.
Namuona Pacome Peodoh Zouzoua, yes, namuona Allan Okello, yes, namuona Maxi Mpia Nzengeli au yes, hao watakuwa wameweza kufanya vizuri kabisa pale.
Ndiyo, profesa wa mpira. Starboy. Ndiyo, boy from Congo.
Lakini eneo la mwisho namuona Laurindo Aurelio Denison Depu kabisa kabisa, yani namuona akiwa amesimama pale kwa kikosi hiki, ninaamini kabisa FAR Rabat watapata wakati mgumu.
Star Force. Okay.
Kumbuka changing inakuwaje? Mechi ya kwanza kabisa Yanga anapata matokeo, kulikuwa na Prince Dube, kulikuwa na Mudathiri Yahya Basi, kulikuwa na Celestine Ecua, kulikuwa na Mohamed Doumbia.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Hawa ndo walikuwepo na waliweza kupata matokeo. Hao niliokutajia wote si wa
Walikuwa hawapo na wamekuja wakiwa na kiwango bora kweli kweli. Baba.
kwa sasa hivi hapa nakutajia Depu hakuwepo, nimekutajia Allan Okello hakuwepo. Umeelewa vizuri hapo? Lakini pia nakutajia Mohamed Doumbia na nani Mohamed Damaro.
Damaro Kamara, fundi wa mpira, mwite Momo, mwite Momo Muhammad Damaro Kamara.
Mohamed Damaro hakuwepo. Yes. Kabisa kabisa. Yes. Kwa hiyo naiona Yanga ikija kutengeneza combination nzuri na kuweza kupata matokeo mazuri kabisa katika mchezo huu bwana Sisco.
Yes. Bwana, wewe shabiki mwanachama, lakini pia Mtanzania ambaye unaiombea Young Africans ushindi kwenye mchezo wa leo, vuta glasi yako kama ni soda, kama ni wine, kama ni juice, gonga mshikaki yako pembeni, alafu iombee dua njema Young Africans. Leo inakwenda kuwashangaza watu. Dakika 90 tutarejea tena hapa kwa matokeo rafiki Yanga anakwenda kuyapata. Sisi matokeo mazuri tunaita matokeo rafiki ambayo hayaiathiri Young Africans, na hivyo ndivyo ambavyo tutarejea hapa tukiwa tunakuambia kwamba hatujawahi kukosea kwenye hiki ambacho tunakuambia, lakini tukukumbushe tu ya kwamba jombako Morogoro, Mwanza, Singida, wapi huko anaendelea na ujenzi, mwambie asipigwe.
Kabisa.
Unanunuaje bati shilingi 25,000, bati 26,000, bati 24,000, bati 23,000? Pesa nyingi kweli kweli hizo unapigwa. Sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako, tunakupatia bati original yenye warranty miaka 10 kwa gharama nafuu.
Du.
Piga simu nambari 0715 18 66 72.
Ndio 18 66 72
Alafu tunakupatia kitu kizuri, warranty miaka 10, bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu.
kabisa.
Lakini cha kufurahisha bwana, tunazo bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukinunua bati pia misumari na usafiri bure.
Eh bwana.
Yani bei ya chini, alafu misumari, usafiri bure. Mimi naitwa
Hivi bule kwa Kiruguru inaitwaje?
Bure kwa Kiruguru.
Kwa Kiruguru unaweza ukasemaje?
Bwana kwa Kiruguru bure bwana, sawasawa na kama vile hujafanya kitu. Sasa usema mdumbuli maana yake hamna kitu. Unaelewa vizuri eh? Yani sasa kwa Kiruguru
Ah. Isije kaonekana unawasema watu. Ukisema mdumbuli inawezekana watu
maana mdumbuli maana wewe kama vile hamna kitu kichwani kwako. Yaani wewe uelewi chochote, wewe zuzu, wewe mdumbuli wewe.
Ah.
Sasa bure bwana naitafuta vizuri sababu kama vile inakuwa na Kiswahili pia ndani kwake. Sababu unaweza kusema tokwinga bure.
Bwana. Bwana, sawa.
Yani tunakupa bure.
Sawa, sawa.
Tokwinga bure.
Bwana, imenoga kweli kweli.
Bwana, mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa hapa Steven Bwana Mapunda Mwite Garicha. But quality ndio ambao ametupa nguvu kubwa kweli kweli. Nyuma kamera yuko mwamba anaitwa Patrick, lakini pia bila kusahau fundi mitambo wetu Damiani Mapunda. Na mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Niite